Mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu ndio mwenyekiti na katibu mkuu wa chama kipya cha Democratic Action Party mtawalia kilichozinduliwa rasmi hii leo. Chama hicho kimebuniwa na waliohama chama cha Ford Kenya baada ya mgogoro kati yao na seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Uongozi wa chama hicho ulitangazwa kwenye mkutano wa wajumbe ulioandaliwa katika ukumbi wa Bomas. Aidha, chama hicho kimetangaza kwamba kitakuwa na wawaniaji katika nyadhifa zote za uchaguzi isipokuwa wadhifa wa urais.
Endeavor to build strong political parties. For us in the DAP, we must pursue, put our effort, all of us jointly together, to fight to strengthen our party. It means work has now begun for us.
That the National Delegates Convention further resolves and authorizes the party leadership to engage with Azimio la Umoja movement with a view to forming a coalition and take demanded measures.